Mashabiki wote wa Yanga wakiona Simba anacheza, wao wanaomba Simba apoteze, wao watangaze ubingwa. Yaani ndio kitu kinachofanya kuonekana refari kuchezesha mpira wa miguu Tanzania.
Ina
Alisasi alistahili kuchezesha fainali ya shirikisho.
Ipi tena?
Unamwonaje Steven Mukwala? Yule si Mayele yule?
Ah, hivi ni Mukwala Mayele.
Yule Mayele yule.
Shemeji.
Na TFF wakae kwa pamoja. Wapitishe sheria, Simba acheze kila bingwa tu, awe bingwa asiwe bingwa, acheze kila bingwa tu. Anaondoka, wewe utaenda.
Ile performance ya jana ile ndo Yanga waiogopa.
Hawezi kuja.
Waiogopa ile.
Na TFF wampe mechi nyingi kafu wamuone.
Ndio. Wampe mechi nyingi Sasi.
Kwa anatofauti lile. Injinia jimbo lote Tanzania ukimpa anapata. Injinia jimbo lolote ukimpa anapata Tanzania. Yaani anachokifanya Yanga sawa na mtu ambaye anabeba mimba anatoa, alafu anarudi tena kwa mwanaume kwenda. Yanga kila kuangalia unaangalia si Mayele yule, tupeleke timu. Huyu si Mayele huyu.
Nimekuja kuonana na mzee wangu mzee Masatu, shemeji yangu kabisa. Baada ya jana kuona mechi ya jana, nikakumbuka kauli yake moja aliwahi kusema ya kwamba ubaya ubwela ni sumu ya kibiolojia ambayo kadri unavyozidi kupumua ndivyo ambavyo inavyozidi kukuua, na ukiziba pua usipumue unakufa kwa kukosa pumzi. Jana ule sio ubaya ubwela, ule ni ubaya ubwela Pro Max.
Ni kweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shemeji yangu.
Kwanza tumekubaliana
Hilo ni jambo ambalo liko sahihi kwa sababu kila nchi ina silaha za kujilinda inazo.
Ndio.
Kila nchi ina silaha zake za kujilinda.
Ina silaha zake za kujilinda. Ndio.
Kwa sababu hiyo ni moja ya silaha ya Simba ubaya ubwela, lakini kikubwa niisifie bodi ya ligi na TFF, kumbe nao marefa bora kabisa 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 ambao za kuchezesha mpira wa miguu Tanzania.
Ndio. Tena. Ina
Alisasi alistahili kuchezesha fainali ya shirikisho la soka barani Afrika ndani ya Zanzibar.
Ile ya juzi ya Simba na Berkane.
Ile ya juzi alikuwa anastahili kabisa.
Ili awe anafanya hivi zile penalty.
Na siku zote anaziona penalty kama penalty anahukumu. Kwanza angalia wanakuwa na usaidizi wa VAR, lakini yeye yuko yeye mwenyewe Alisasi na lanzimeni wake wa kushoto na kulia. Hili anahukumu kwani anaona sio kosa, twende mbele tukacheza mpira. Ni bonge la referee, anastahili kweli FIFA referee. Anabeja FIFA referee.
Yule. Mimi sijui.
Kama hana wampe.
Wampe.
Wampe, anastahili. Bonge la referee.
Ila mmonyonga.
Yule yuko, yani yule na Arajiga ni marefali bora Tanzania.
Mmonyonga jana.
Tatizo kilichokuwepo sasa hivi, hoja akigundua shemeji.
Naam.
Mashabiki wote wa Yanga wakiona Simba anacheza, wao wanaomba Simba apoteze, wao watangaze ubingwa. Yaani ndio kitu kinachofanya kuonekana refari hafai, maamuzi yake hayastahili, ni kwa sababu tu kwamba akitazama Yanga mechi namna hii, anataka Simba afungwe atangaze ubingwa, ligi ishe. Hapo ndio kwenye shida kubwa.
Lakini mbona tumeona jana zile za Soa zile ndani ya box ile.
Kwanza moja nimwasifie Genius David Fadlu na benchi lake la ufundi, mwalimu wa viungo wa Simba anafaa sana. Simba wana mazoezi.
Yule mwalimu wa viungo ambaye kila siku anapewa kadi, kila siku anapewa kadi.
Kwa sababu yule anawajibika kwa kazi yake aliyoitengeneza, anaona kama wanaonea, kwa sababu Simba hajafanya mazoezi. Katoka kwenye mechi karudi hapa, kafika juzi kapumzika, jana yuko mpirani. Sio, unaelewa? Ni kwamba inastahili, lakini brother Simba wasiharibu timu.
Wasiharibu timu kivipi? Hapa sina
Mimi naona kuna surprise Simba inakuja kubwa sana.
ipi tena?
Unamwonaje Steven Mukwala? Yule si Mayele yule?
Ah, hivi ni Mukwala Mayele.
Yule Mayele yule.
Shemeji, du. Mayele yule.
Yaani sio tofauti ya Mayele na Steven Mukwala. Inawezekana Steven Mukwala alikuwa na ugeni wa ligi ya Tanzania. Alikuwa na ugeni mazingira ya Tanzania.
Mpaka
Naona sasa hivi sasa naona kaiva ile hali inaanza kumkubali. Blaza yule Mayele yule.
mbona amekosa tatu kabla ya ile
No. Mtu ana mazoezi kwanza, wasifie wachezaji wa Simba wana blaza wametoka kucheza mechi mfululizo, wamekwenda kwenye nusu finali ya kwanza. Wamerudi hapa, wamekaa kidogo, wamekwenda finali ya mwisho.
ya kwanza.
Wamerudi finali ya mwisho, wamekaa siku mbili tatu.
Singida Black Star huyo hapa.
Sasa kitambo kisa huyu hapa. Si unanielewa? Hakuna namna.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja.
Hakuna namna. Lakini nataka kueleza hivi, tusifie sana benchi la ufundi la Simba na wachezaji wetu tuliokuwa nao. Kwa spirit wanaweza kutuonyesha.
Na Elsa ndo refari bora.
Alisasini refari bora, yani miongoni mwa refa leo alikuwa ameshikilia rekodi yangu Arajiga. Unanielewa? Sasa hivi anashikilia kwa sababu anastahili.
Elsa.
Yaani mimi niombe bodi ya ligi na TFF wampe mechi nyingi CAF wamuone.
Ndio. Wampe mechi nyingi Risasi.
Ana tofauti gani ile chezesha finali yule Mwarabu? Wana tofauti gani?
Sasa yani shida ni kwamba
Leo watu wa Yanga wamesema hawamdai refa aliyechezesha fainali na Simba hawamdai chochote. Na sisi tunasema Risasi hatumdai chochote, ni refa bora kabisa miongoni mwa refa bora.
sasa yale matukio ya jana, yale matukio yale, zile penalti za waziwazi ambazo kwa zile ndo shida.
Sheria namba 5 ya katika sheria namba 17 zinampa mamlaka refari kuwa na ndio mwamuzi sahihi wa mwisho.
Sawa, tunajua hilo.
Unalijua?
Ndio.
Sasa tunahoji nini?
Kwamba kwa hiyo zile zilikuwa sio penalti.
Zingo penalty angewapa Alisasini refari bora kabisa, angewapa penalty. Kwani alikuwa hukumu kwamba hakuna adhabu zote alizotoa pale uwanjani?
Ametoa kadi mbili.
Sasa kwa nini? Kwa nini alikuwa anatoa? Kwa sababu ndio ilikuwa inastahili wakati huo kweli ukafanya kosa na hukumu.
Ama alikuwa anaambia nyanyuka hivi kwenye box kabisa, vijana mmewanyonga.
Tuendelee. Inuka wewe, wakati mwingine wewe Simba umetoka kula kuku nne kuku watano na nguvu, ukipigwa pushi lazima uende, ukipigwa pacha lazima uende. Ni mambo tu kutoka kwenye mpira. Hilo ni mambo ya kawaida katika mpira. Lakini refari bora mimi na msifu sana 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 sana. Tukutane Manyara.
Na hawa Manyara wanawageuka hawa.
Tukutane Manyara.
Wanawageukeni hawa.
Unajua kuna mambo mengi sana.
Wamefanya nini?
Mimi kuna wakati mwingine Yanga nawashukuru sana. Wanakuwa na akili timamu.
Wamefanya nini Yanga?
Kuikataa mechi ya tarehe 15 na naweza wasije kwa performance ya Simba, kwa sababu kama unamtuma mtu alafu unafika mtu anapigwa nondo ya kichwa anaondoka, wewe utaenda?
Ile performance ya jana ile ndo Yanga waiogopa.
Hawezi kuja.
Waiogopa ile ya jana ile.
Timu haina mazoezi, imetoka mechi kubwa, alafu unamtuma mtu na milioni 200 mkononi, sare 50.
Kulikuwa kuna hela tena. Mbona hujasema mzee Masatu, unasema leo?
Shemeji, ukujua kama walikuwa wameahidiwa 100?
Mimi sijaona.
Walikuwa wameahidiwa 100. Ya kwanza waliahidiwa 100 na Alfadi. Safari wamehamishiwa Muhaya peke yake. Yaani safari wameahidiwa hela peke yake. Suluhu 50 kishinda 100.
Mimi si hata sikuaminigi siku hizi.
Sisi lakini ni hali halisi.
Yaani
Leo kuna jambo moja jipya nataka nikupe.
lipi hilo?
Wanayanga wanasema hivi, Simba kapata hasara na wala hajapata faida yoyote kwenye mashindano haya ya shirikisho.
Yeye pia. Nani kasema hamjapata faida?
Watu wa Yanga wanasema Simba kapata hasara akakosa kombe.
Nani, Nasoro au nani?
Wote tu wana Yanga. Ukiingia kwenye peji ya Yanga, heading ya kwanza kabisa nakwambia mafanikio makuu ya Yanga ni matatu. La kwanza amebeba ubingwa mara 30. Ndio la kwanza hilo. La pili,
La pili. Vikombe vya
unbeaten ya 49 hawajafungwa. Angalia mafanikio ya Yanga hayo.
ndio. Ndio.
Tatu, kucheza 2022 na 25 kucheza fainali ya shirikisho.
Ndio.
Wao wamepata mafanikio. Je, walipata kikombe?
Hawajapata.
Sasa wana mafanikio, Simba kapata hasara, hajafanikiwa chochote. Ila wao wameshaandika ni mafanikio. Hivyo na kisa sawa.
Sasa ngoja mimi sijaelewa. Yaani hapa ujumbe wako ni upi sasa?
Ujumbe ni kwamba Yanga wakati mwingine wana akili timamu. Unanielewa? Usimkute mwenzao kashikilia kuku wako unamwambia huyu ni ndege. Wakati yule ni kuku, unaenda akaenda akachinja yale. Sasa leo wewe umeandika kwenye peji ya Yanga, klabu ya Yanga kwa mafanikio ya Yanga ni ubingwa mara 30, kutokufungwa mara 49 na kucheza fainali ya shirikisho. Ndio mafanikio. Leo Simba unamwambia kapata hasara, hajapata chochote, hajafanikiwa. Mara mbili asifanikiwe, ila wewe mara moja umeandika kwenye peji ya Yanga ndio mafanikio yenu. Kweli kutoka kufunga mara bana, mbona mpira tunakosea adabu?
Ngoja usinitoe kwenye mechi ya jana kwanza. Ile mechi ya jana ile tuzungumzie mechi ya jana, achana na Yanga, mechi ya jana.
Mechi ya jana imeshaisha. Ni wasifu wachezaji wangu, nimsifie refari, amechezesha vizuri na Simba kapata pointi 3 za muhimu, ana pointi 72.
Ndio. Ndio. Za muhimu. Wanasema zile za refa, zile za refa zile za jana za refa.
Yanga ana pointi 73. Mfano tumecheza juzi tarehe 25 fainali. Yanga akasema refa hamdai chochote, refa ni bora kabisa.
Chochote. Ndio.
Hata sisi tunasema mechi ya jana Alisasi ni refari bora kabisa kama aliyechezea tarehe 25 fainali na anastahili kuchezesha fainali ya shirikisho au fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni refari bora kabisa Alisasi.
Safi kabisa. Sasa marefa mnawatisha marefa wasichezeshe mpira kwa interest zenu, kwamba ni kwa sababu unajua kinachowatesa sasa hivi watu wengi wa Yanga ni kuona Simba anashinda wakati hafanyi mazoezi, anakuwa wanampa ratiba ngumu, na Yanga anachotegemea mechi Simba afungwe, wao watangaze ubingwa.
Ndio. Ndio.
Sasa refa akisimama vizuri kwa kusimamia sheria 17, anaonekana refa hafai. Hapana, msifanye hivyo.
Lakini sasa shemeji, tuseme tu ule ukweli, wale vijana mmewanyonga vibaya watoto wa watu wale. Hasa mmewanyima hata zile penalti tatu zote mmewanyima kweli.
Hivi Singida na pointi ngapi?
Hata kama sasa anataka kwenda shirikisho yule.
Nikufanyaje?
Anataka kwenda shirikisho yule.
Mwakilishi aliye sahihi Tanzania ni mmoja tu. Kwanza
Yanga.
niombe bodi ya ligi na TFF wakae kwa pamoja. Wapitishe sheria, Simba acheze kila bingwa tu, awe bingwa asiwe bingwa, acheze kila bingwa tu. Kwa sababu Misri wamepitisha ile kwa Al Ahly kwamba Al Ahly hata kama anashuka daraja kazi yake ni kila bingwa tu. Hana mashindano mengine.
Kwa hapa tupitishe Simba anacheza.
Na hapa Tanzania pitisheni kwamba mwakilishi leo. Kwa sababu zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka miwili au miaka 6 mtu yuko kwenye nani, si ndio?
Kwenye michuano.
Lakini Simba tangu ameleta nafasi 4 ni miaka mingapi inaenda? Sio miaka 4? Haya, hao tuliowekea nafasi hizo wamefanikiwa?
Hawajafanikiwa.
Si bora hata nafasi yote tunyang'anywe na kafu tu wapewe watu wengine. Kwa sababu wanakwenda watu wanne wanakwenda kucheza mechi moja za mwisho za wanaondoka. Kuna faida gani?
Kwa bora tupitishe kwamba Simba asiwe bingwa, awe bingwa.
Simba asiwe bingwa, awe bingwa, apewe nafasi ya kuwakilisha, yani jina lake TFF wanatuma tu kwamba huyu ni kila bingwa. Kwa sababu leo kashathibitisha zaidi ya miaka 8, tunakwenda mwaka wa 9. Kama wao shirikisho la soka barani Afrika, Simba anakwenda kuipandisha grade kwa ya 4 kwa ya 5, tunaelewa? Ina maana kwamba si ana kitu. Hapa TFF wanashindana kumwambia wewe Simba wewe ni mtu wa kila bingwa tu mpaka utakaposhuka daraja.
Ana kitu. Mtaiweza. Mbona naona kama mwakilishi
Brother, Simba ya miaka iliyopita sio Simba ya miaka hii ya karne hii. Mimi nimshukuru sana mwekezaji wa klabu ya Simba kwa maono yake aliyoyaona. Sisi tunamhesabia mwaka huu kama sana kama kapata kikombe kwenye maono yake, sawa, na mtazamo wake kafanikiwa. Alisema ndani ya miaka 6 miaka 7 tubebe ubingwa.
Lakini mimi naona kama mwakilishi ambaye tutakiwa tumpitishe awe anaenda tu akacheze klabu bingwa bila kuulizana. Yanga.
Atufanye interview mimi na wewe tupeane maswali. Mwenye ubingwa mwingi hapa Tanzania ni nani?
Yanga ndio anastahili sasa.
Haya, sasa nipe mafanikio yake.
Si ndio kuchukua ubingwa mara 30. Kachukua ubingwa mara 30. Si ndio bingwa wetu wa kihistoria mpaka sasa hivi si Yanga? Au
Hivi nikikupa mfano mmoja utachagua mfano upi? Utamuona mtu huyu ni bora ni yupi?
sawa.
Si nitoe mfano gani uwe bora zaidi, lakini naona kama huu unaweza ukaleta shida kidogo.
Wewe tuanzie hapo hapo. Yanga ndio bingwa wa kihistoria. Kwa nini asiwe mshirika?
Yanga mbingwa mara 30.
Ndio.
Huku kwenye miaka huku kwenye klabu bingwa na shirikisho. Rekodi yake ikoje?
Ashafika fainali ya shirikisho na robo fainali pia. Fainali ya shirikisho na robo fainali amecheza.
Ndio.
Ndio.
Mara ngapi? Tangu 1935.
Mara moja moja.
Da. Sasa unampitishaje mtu ambaye hana rekodi ya aina yote? 1936 Simba kashacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. 1974, 95 Simba kacheza shirikisho. Simba kamtoa bingwa mashindano wa 2003 kamtoa Zamalek.
Zamalek.
Simba karudi kwenye mashindano kwa uwekezaji mkubwa kwa kufuata ushauri wa mpira wa miguu duniani. Mara tunakwenda safari tunakwenda zuia ya 9 ya 8 kwenye mashindano haya. Anastahili nani?
Lakini si Yanga ndo anayechukuaga ubingwa wa ndani mara nyingi.
Yaani anachokifanya Yanga sawa na mtu ambaye anabeba mimba anatoa, alafu anarudi tena kwa mwanaume kwenda kuolewa. Sio, mnaelewa? Ndio Yanga anachokifanya. Kwamba ameoa mwanamke ambaye anabeba mimba anatoa, alafu anarudi tena kwa mwanaume. Wewe ana faida gani wewe?
Yaani sijaelewa hapa huu mfano wako.
Wewe ndio unalazimisha kwamba mtu unalazimisha kachukua ubingwa mara nyingi zaidi, una faida gani?
Sasa kwani shida yake hapo iko wapi?
Wewe unasema apitishwe, mimi nasema Simba ndio anastahili kuwa mwakilishi wa Tanzania katika mashindano makubwa, kwamba au anashuka daraja au hashuki, au ana ubingwa asio na ubingwa, Simba muingize TFF kwenye kila bingwa tu.
Akashiriki tu. Akashiriki. Kwa sababu
Ndio mwenye status inayoshabiana kukaa kwenye mashindano hayo.
Kwa sababu mko nafasi ya 4 au
Ni kwamba ukianza tangu 74 Simba yumo kwenye mashindano haya. Ukija 93 kwenye mashindano tena hayo nayokuambia, hatukuwa kwenye ubora wa kisasa zaidi kama wa sasa hivi. Tulikuwa tunakwenda tunafadhiliwa na mwenyeji tunamfuata na bado tulikuwa tunawafunga. Leo tunakwenda kwenye hoteli ya nyota 5. Unaona mafanikio tunawapata?
Sawa, kwa hapa niondoke na lipi? Elisasi refari bora na anastahili apewe beji ya FIFA kama hajapewa.
Alisasini refa bora kabisa. Anastahili beji ya FIFA kama hajapewa, na CAF wampe mechi kubwa kama wanavyompa Arajiga.
Ndio. Na TFF wampe mechi nyingi ili CAF wamuone.
Na TFF mechi zote anaonekana anaweza akazihimili. Hata tarehe 25, tarehe 15 wampe. Mimi nampendekeza kwamba mechi ya tarehe 15 anastahili alisasa kuchezeshwa kwa sababu ameshajipambanua kama refa bora mwenye uwezo wa kutafsiri vizuri sheria 17.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi amesema hata kama watafanyaje, sisi tumeshapanga tarehe ya dabi na dabi ipo itachezwa. Sasa nyie mnaosema hawachezi, hakuna ubingwa mpaka mfunge Yanga.
Yanga kama bisi. Yanga kama bisi. Ziki hivyo zinakuwa na utaratibu wa kuruka kudondoka chini wakati ziko kwenye kikaango. Yanga watulie tu kwamba mechi hiyo ipo. Na nawaonya tena kwa mara pili, wasijivunje, wanataka kwenda kwenye shirikisho. Shirikisho timu zipo. Kuna mtu kacheza juzi na Sevilla katisha sana. Na shemeji alikuwa jukwani, lakini shemeji yuko jukwani anamshikashika dadangu kidogo, anamwambia ndio timu yangu mpya hii.
Nimemuona. Nimemuona.
Unaona vitu nikiongezeka na mimi hawa wanakufa. Wasijivunje.
Kwa Yanga asijivunje.
Sifanye. Na mwaka huu sijui kama anaweza kaenda hata group stage.
Hawezi.
Sijui. Sababu sioni. Acha tuone kwa sababu
Pale kuna Faisal Jibril Sira wanaweka pale.
maji yasahau mkondo wake.
Ipo siku atapita pale pale.
Yule anawapeleka ndo anaondoka tena Yanga. Sijajua tena.
Anataka kwenda wapi tena?
Nani? Yuko Dodoma.
Mbona unawatishia?
Kiongozi wao yuko Dodoma.
Mbona unawatishia?
Ana mipango mingine kabisa. Nani wanampa?
Ni mpango gani?
Nani?
Kiongozi ana mpango gani?
Yule bwana tayari kisha waka tena.
Jimbo gani?
Hata lolote lile. Injinia jimbo lote Tanzania ukimpa anapata. Injinia jimbo lolote ukimpa anapata Tanzania. Ogopa sana mtu anayekaa kwenye mpira na akafanikiwa, na yeye alivyofanya kwa malengo yake. Ili shakuwa. Yaani wewe mpe jimbo lolote Tanzania nzima, mpe injinia anapata.
Kumbe injinia kafanikiwa, lakini mwa umesema.
Akashafa injinia akafanikiwa. Kwa unajua bwana, wanasema hivi. Babu yangu alikuwa ananiambia maneno mawili kwamba uhangaikaji wa msomi na uhangaikaji asiyesoma ni vitu viwili tofauti.
Utofauti wake uko wapi?
Utofauti, mwenzako anakwenda kwa makaratasi kwa kuangalia, lakini wewe unapuyanga tu. Sasa mwenzao ni injinia msomi, anajua alikuwa anakifanya.
Wewe unaenda tu.
Wewe unakwenda, lakini mwenzao alikuwa anajua. Uhangaikaji wa msomi na mtu asiyesoma ni vitu hivi tofauti.
Tofauti. Kwa hiyo injinia alikuwa anahangaika na makaratasi.
Hata lishamalizika hilo la kwake, lishaishi. Hilo tayari tena blaza.
Mbona kazi?
Shemeji ishaisha. Mbona una shughuli? Alafu nimeambiwa wachezaji wote wale nyota wote karibu 99% wamemaliza mikataba. Ushawishi mkubwa unahitajika kubakiza ndani ya Yanga. Utaki
Kwa kuna balaa hiyo.
nani?
Kuna balaa.
Shughuli ipo. Sasa mtu aende Dodoma, arudi aje angalie wachezaji, aje angalie mechi ya tarehe 15. Si uongo huo?
Haya bwana, mimi ngoja niwapelekee uongo wako ambao umeongopea leo.
Yule shemeji wale. Lakini nawashukuru Yanga, akili wakati mwingine wanakuwa nayo.
Ipi tena hiyo?
Huo mkwala lazima mkimbie. Mkwala lazima.
Mkwala huyu, mkwala huyu, huyu mkwala huyu.
Yule Mayele yule. Yanga kila kuangalia unaangalia si Mayele yule, tupeleke timu. Huyu si Mayele huyu. Wa mbio zile unakwenda kuwakata watu katikati, mabeki wote na golikipa na si style ya Mayele ile. Yanga wana akili.
Kwa mkwala Mayele.
Yanga wana ni Mayele yule. Yule yule ni Mayele yule.
Haya bwana shemeji.
Bado kupiga mikono kutetema tu. Na mimi tunamwambia tarehe 15, tarehe 15 kama anaweza timu ateteme.
Halo. Shemeji, mimi asante kwa kunidanganya.
Hata tuko pamoja shemeji yangu.
Asante kwa kunidanganya.
Tuko pamoja, lakini tuna hazina ya marefali. Hilo ni jambo la kujivunia Tanzania.
Kama akina Elisasi.
Kani alisasiwa kina Kayoko na Arajiga, wale marefali wakubwa barani Afrika wanastahili kuchezesha mechi yoyote.
Arajiga.
Yaani sisi tulishakubali. Hata Kayoko sasa hivi wampe mechi hata ya tarehe 15 au wampe ya kesho kutwa Dodoma, ya nani Manyara, wampe tu.
Nyie mko safi.
Atomic sipo. Silaha maangamizi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela hiyo. Yaani kadri unavyovuta pumzi.
Ndio unapokauka.
Lakini ukizuia
Ndio unakufa kabisa.
Bwana mimi nimemaliza shemeji yangu mzee Masatu. Leo kaniongopea kweli leo. Leo kaniongopea. Yaani Mukwala kumfananisha na Mayele.
Mukwala ni Mayele.
Yeah.
Wale tofauti lasta tu.
Ba, na kutetema.
Na lasta tofauti yake ni kutetema tu.
Bas.
Yule jamaa goli analijua. Yangu nakujaje kwa staili ya namna hiyo? Una Budo, Joshua Mutale.
Joshua Mutale Budo, pasi za kunyanyua ile.
Una Kibusawa yuko pale. Elie Mpanzu.
Una Jean Charles Ahoua.
Kuna Jahua. Yanga wana haki ya kukimbia. Yanga mimi pale wa support kabisa, kimbieni. Ya nini mzalilike? Na nawapenda Yanga kwa sababu mna moyo kishujaa. Mkiamua lenu ili msizalilike, mmeamua.
Wameamua. Haya bwana, mimi nimechoka kudanganywa. Ngoja tu nikazuie tuendelee na habari zingine.